Timu kwa asilimia kubwa sana.
Kama akina nani?
Ukimzungumzia kama Budo, unamwona ndugu yangu mimi yani ananinyima usingizi, yani
Yale matatu ya Jean Charles mimi nilipenda ile la kichwa.
hatari. Umependa, unajua kwa nini umependa hilo? Gamba haya leo hii Charles Ahoua aseme sio kiungo mzuri namba 10. Hakuwa mfungaji bora ligi, hakuwa MVP, unasemaje?
Yani style ya Jean Charles.
Yule jamani naweza kusema ni kama kinyago cha Forlan kwenye set pieces, ni mtu hatari sana nakwambia.
Kinyago cha Forlan
Sisi tumeshachukua ubingwa misimu hii.
mitatu.
Hamu ya mashabiki wa Yanga ubingwa tofauti na hamu ya mashabiki wa Simba ubingwa. Ukiwa na heshima yake. Hawa viongozi walikurupuka kwenye kauli hatuchezi mapema. Ile kauli ile inafanya
Ateba Mbida ile kevu.
sasa yani huyo naye anakuwa kama anatuona inaendelea.
Ile kevu. Lipi?
Mashabiki wengi wa Yanga nikiwasikiliza kwa akili zao wanaamini bado wao wana ubora mkubwa sana kuliko Simba alikokuwa. Jambo ambalo sio kweli.
Nimekuja kukutana na Mr. Colin Makawila, nimpe taarifa ya kwamba jana watani wake wameondoka na ushindi wa goli 5-1 dhidi ya timu ambayo walikuwa wakicheza pale Pamba Jiji, ikiwepo pale KMC Stadium, ambapo matokeo ya goli 5 yamefungwa na Jean Charles Ahoua magoli matatu, lakini Leonel Ateba Mbida akiondoka na goli zake 2, huku Pamba wakiambulia goli moja ambalo lilipatikana dakika za mwishoni pamoja na kadi nyekundu. Makawila, kwa
Kwema ndugu yangu, kumekucha, naona sasa hapa ni nyumbani kabisa sasa.
maeneo yako ya kujidai
Hii ndo chimbuko la soka la Dar es Salaam, ni Temeke. Yes. Karibu sana.
chimbuko la soka. Kwa nini wengi wanaamini Temeke ndio ilikuwa chimbuko la soka?
Dar es Salaam. Yaani kwa historia, nikupa historia hata kwa Kolo na Gongwazi, tunaona matai namba 1 yote hapo huku.
Matawi namba 1 yote yako huku huku.
Ngurumo za Simba ni hapo nyuma, Yanga Afrika namba 1 pale Mwembe Yanga. Sasa unaokataje mpira Tanzania?
Na kumbe hapa ndo nyewe waanzilishi.
Yaani Temeke, Dar es Salaam hakuna mtu atakayebisha kuhusu swala mpira kumwambia Temeke, anajua Temeke ni sehemu aina gani kwenye.
Usisahaulishe jana watani wako wamemkanda mtu goli 5-1.
Kila nikiposti kitu naona na Sami
Watu wanafanya hivi.
kono la nyani. Kwanza ni napongeza Simba na mwalimu Fadlu, inaonekana sasa anajiandaa vizuri kwenda kumkabili Berkane, kwa sababu unajua haya ni kama maandalizi Chagamba. Mchezo unavyocheza ni kama maandalizi, ingawa sio mizuri sana kwa kiufundi, lakini hakuna jinsi kwa sababu ratiba ndio iko hivyo na Simba anacheza. Na kinachonipa faraja zaidi ni kuona Simba anapata matokeo ya kupanda kila anapocheza mchezo. Kwa hiyo ukianza kiporo cha kwanza matokeo yake ni tofauti na cha pili, cha pili unaona ni tofauti na cha tatu. Kwa hiyo wanaendelea kuprove kwamba wao ni timu aina gani na nini wanahitaji na nini ambacho wanaweza kufanya kwenye ligi kuu na kwenye mashindano mengine. Sasa sina wasiwasi tena kwenye kikosi chao kucheza michuano yote ambao wanashiriki kwa jinsi Mwalimu Fadlu anavyoendelea kufanya rotation ya baadhi ya wachezaji, na naona wale wachezaji wanafanya rotation ambao tulikuwa tuwafikiri sana, lakini sasa tunaona wanakuja uwanjani na kufanya vitu ambavyo vinaweza kuisaidia timu kwa asilimia kubwa sana.
Kama akina nani?
Ukimzungumzia kama Budo, unamwona ndugu yangu mimi yani ananinyima usingizi, yani sielewi kwamba ule ni yeye au ni msimu wake. Yaani toka mechi ya JKT naona kama ni kidile mwali, yani kama kuna kitu anakitaka, kama
Kaamka.
sijui alisafiri, sijaelewa yani ni kama mtu ambaye alisafiri sasa amerudi, na sasa atakuwa alisafiri kwa sababu kila nikimwangalia yule Budo kwenye michezo miwili yani sioni kama ni mtu ambaye hana talent. Yani huwezi, mimi kama tunataka tuongee kwa fact hapa, kama Mutale hana talent, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Mutale hajui mpira kabisa. Joshua Mutale sio mbili tu, yani kuna baadhi ya mechi zile ambazo anaingia unaona kama ni kama mzimu fulani.
Hizo mechi mbili tu.
Mwangata kwenye mechi ya Simba na Yanga ya dabi ya goli 1-0. Pasi alizokuwa anapiga kwenye pale kwenye shimo, yani baadaye nashangaa tu ghafla akaja akapotea. Kwa hiyo kurudi kwa kwanza kunanipa faraja. Mimi naamini jamaa ana kipaji, lakini mambo ya Kiafrika tena Chagamba, kuna mambo mengi sana kwenye mipira yetu. Kwa hiyo mnyama naona anaitafuta treble na sisi tuna kazi ya kufanya. Sasa sisi tukiendelea kupiga kelele hatucheze hatucheze, wakati mtu anapiga kono la nyani anapiga goli 3, unamwona anasogea tu kila siku. Nafikiri sasa hivi ni wakati wa kujipanga kwa ajili ya michezo minne. Tusiendelee na hizi nyimbo ambazo kuna siku ngoma inaweza ikazima, watu wakasikiza mashairi, ukasikia mheshimiwa anazungumza tu kikapigwa, au unasemaje?
Sasa ujana yale matano yale ya Jean Charles, lipi lilikuwa kali kati ya yale matatu ya Jean Charles?
Yule jamani naweza kusema ni kama kinyago cha Forlan kwenye set pieces, ni mtu hatari sana nakwambia.
Kinyago cha Forlan.
Cha Forlan, yani kwenye nchi hakuna tena mpigaji wa faulu ambaye anaweza kumweza Charles Ahoua kwa sasa hivi yani. Anakuwa the best. Chagamba mpira huu hauchezi chumbani. Mpira hauchezi chumbani, au sio kama ile mama njala watu wanakuja na singa wanazacha kwenye mti, kajisemea ndugu yangu Miraji si za jandoni. Yani watu wanaishia huku, jando liko kule. Yani mambo ya kule hata kina mama akileta maji kwa sababu jandoni kina mama akileta maji si wanatua mpaka zile ngata hazirudi kule, yani wanaweka majani wakiwa wanaweka kwenye mti.
Waachie wale wale. Unabaki pale pale.
Wao wanarudi wani kule Afrika. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, huwezi kudanganya. Kwa hiyo Charles Ahoua unaona katika mabao aliyofunga set pieces zipo karibu 8 au 9.
Kwenye mabao yake sasa mabao 15, unamwona ni kiungo ambaye anakwenda kwenye kaliba za nafasi ambazo Stefan Aziz Ki na Faisal Salum alimaliza msimu wa mwaka jana. Mimi naona inaweza akajirudia tena kiungo kwa mfungaji bora kwa sababu imeshatokea. Watu wasiamini kwa au hawezi kuwa mfungaji bora wakati naona namba zake sasa hivi, ina maana ni mchezaji ambaye anaweza kufikisha bao 20 kwa takwimu anakwenda nayo. Yaani ukipiga hesabu ya magoli aliyofunga michezo aliyocheza na mechi zilizobakia, unamwona akifikisha magoli 20.
Kama na iliyobakia.
Kwa hiyo magoli 20 automatic huwa anakuwa ni mtu ambaye anagombania kiatu cha ufungaji bora. Na mastrika wetu tunaona imepita misimu kadhaa bila mshambuliaji kufikisha goli 20. Nafikiri misimu hata mingapi inafika hapa. Ukitoa mara ya mwisho nadhani itakuwa ni ile kina Kagere. Yaani mshambuliaji kufikisha goli 20. Kwa hiyo kama huwa akiweza kufikisha hata goli 18, 19 au 20, maana yake tunamweka kwenye kinyang'anyiro cha watu ambao tunamtabiria kwa mfungaji bora.
Wanagombania.
Watu wasiwe tena na mitazamo ile. Tufikie wakati tukubaliane kwamba mchezaji akiwa mzuri kwenye nafasi yake anafanya namba zinamsoma, tukubaliane, ni kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji kile ambacho huwa anakifanya. Yes, tunaweza kuona sio kiungo namba 10 ambaye tumezoea kuwaona mara nyingi na tunavutiwa kuwatazama.
Yaani sio type ile.
Yes, yani mbunifu fulani, mnyumbulifu fulani, atakupa skills nyingi kama vile kina Clatous Chota Chama, kina Stefano wa miaka miwili nyuma. Mimi Stefano wa leo simzungumzi. Wa miaka miwili nyuma au sasa hivi naye amekuwa kawaida tu.
Amekuwa kawaida.
Situi tena kama vile alivyokuja. Sasa hata Chagamba ningekuuliza Stefano Aziz Ki na yule aliyekuja anafanana.
Huyo msimu uliopita alikuwa moto.
Balaa huyu ameona sasa tena shafanya ndoa. Hebu tutoke tuko tumeongelee Charles Ahoua na namba zake zinasoma vizuri na mimi nimpongeze. Ni msimu wa kwanza kwenye ligi. Ana Simba ambao hajakaa hata miezi 6 watu kukaa pamoja bado. Watu wasisahau ujue. Nilikwambia siku ile Dubana hili linaenda kutengeneza bomu hili. Na ile bomu kuna siku litamlipukia mtu bila yani sema bila kuamini.
Ndio limemlipukia Pamba.
Kwamba he Pamba wadogo waweza kukuta hii ikamkuta mtu mkubwa hii.
Unaonyesha anaweza kukuta Young African, maana ndo mkubwa aliyebaki hapa.
Hiyo nasema taka tena tuwagongoaza bado ukawatolea mfano. Wewe pendi Yanga sasa mifano tu. Sisi tumefunga Simba goli 5. Sisi tushafungwa na Simba goli 5.
Ila kitambo.
Sasa 2012 Chagamba kitambo vipi sasa?
Kuna watu hawakuwepo ujue.
Na hao ndo tena ya kale hayana harufu.
Yaani kuna watu hawakuwa hawajajitambua.
Si 2012 tu.
Hayana kabisa, ni makavu kabisa.
Bana
Ila kwenye yale matatu ya Jean Charles mimi nilipenda ile la kichwa.
Hatari. Unajua kwa nini umependa hilo? Ni kwa sababu ni bao ambao haujawahi kumuona akifunga.
Kabisa. Haya mengine yote nimeona anayafunga.
Na ndio maana football siku zote Chagamba anakuwa ni mchezo pendwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Yaani siku anafunga goli Charles Ahoua la heda kama jana ambalo hatutegemei sisi Charles Ahoua akifanya hicho kitu. Kuna kitu kinakuja kichwani kwetu kuona hey, unajua huyu jamaa anaweza kuwa ni unasema complete player kwenye kufunga ujue, kwenye ushambuliaji, maana kama anaweza kufunga goli la kichwa, akafunga mguu wa kushoto, akafunga wa kulia, unataka nini tena?
Sababu kama ananoga mpaka heda.
Charles Ahoua anakuja vizuri sana na baada ya miaka miwili watu wanaweza kaongea habari zingine kwa sababu hata huyo Fei tunamzungumza, hatumzungumzi Fei kwenye unyumbulikaji, tunamzungumza Fei kwenye nini? Kwenye namba. Sasa leo kama unasema Faisal ana thamani ya milioni 500 kwenye namba, namba za Charles Ahoua hazikutishi. Kama shabiki wa mpira na unapenda football na unaangalia nini mtu anafanya uwanjani kwa muda aliokuja, muda ambao kacheza ligi. Simba ambayo ina wachezaji zaidi ya 9 wapi ameingia kwenye kikosi. Ni mchezaji ambaye anafanya hivi. Huwezi kukataa namba za mtu Chagamba. Haya leo hii Charles Ahoua aseme sio kiungo mzuri namba 10. Hakuwa mfungaji bora ligi, hakuwa MVP, unasemaje?
Yaani style ndo bado kama haiwaridhishi watu hivi.
Hata kila mtu ana staili yake. Wewe usitake wewe kila mtu acheze kama Inonga, ni kila beki anakuja Simba acheze kama Inonga, au kila beki anakuja Simba acheze kama Pawasa. Hapana, kila mtu anapimwa kwa kile ambacho Mungu amemjalia. Usitake wewe Charles Ahoua afinye watu wanne kama vile Chama alivyokuwa anafanya watu waogelee kwenye vidimbwi vya maji. Sasa hivi kila mtu ana uwezo wake wa brain ya football. Kwa hiyo Charles Ahoua hiki alichonacho kama kinaweza kusaidia timu na yeye kameweka kwenye nafasi ya kuwa mchezaji ambaye ana manufaa kwenye timu yake, basi anakuwa mchezaji tu Chagamba. Vingine hivyo nafikiri ni mapenzi binafsi ya watu. Wanaweza wakaamua tu bana, sisi tunapenda hiki tu. Yaani kuna mtu anaweza akamwambia leo mimi napenda tu Makawila, lakini mimi mwenyewe najua Miraji namba 1. Yaani ndio mapenzi yalivyo. Si umeelewa Chagamba? Kwa hiyo yaani mapenzi ya mtu yako hivyo.
Nimeshakuelewa.
Yaani mimi binafsi na mapenzi yangu mimi, ukiniambia nichukue mtu wa kwenda kuchomoa watu labda redioni labda wapi aenda kufanya uchambuzi wa mpira, watu hawa
Sasa wawili
au watatu ndio Miraji atashindwa kuwangoa.
atashinda kuwangoa watatu.
Ambao naamini hao Miraji nikienda kuwangoa itakuwa ni dhambi. George Ambangile.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Voice of the Voice, Makonde mwenzangu ile Jemedari Saidi.
Voice of the voiceless.
Mashine, voice mashine ile Jemedari Saidi.
Ndio.
Alafu kuna mtu mmoja pale Digala.
Shafii Dauda.
Siku akikaa na amua kuzungumza. Unajua sasa hivi kidogo anakwenda kwenye kustaafu, kwa hiyo anaacha nafasi kwa vijana wengine, lakini siku akiamua kukaa kwenye mic anasema leo lazima kwanza ana faida tatu, anaijua dunia, amesafiri kwenda kuona wenzetu wanafanya nini.
Anawaachia vijana.
Pili, ana uzoefu wa muda mrefu. Tatu, ni mchambuzi ambaye anajua nini anafanya kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Hayo mengine yanakuwa ni mapenzi ya mtu binafsi. Kwa hiyo ukisema wewe Charles Ahoua leo afai kucheza namba 10. Mimi mko tu watu wa mpira Tanzania, mashabiki wa mpira Tanzania, mtu anaweza kaa Simba lakini Simba ya Kenya haijui.
Yaani yeye mwenyewe haelewi.
Yanga lakini Yanga ya Kenya haijui.
Oh. Lakini simuona zile goli mbili za Lionel Ateba Mbida ile kevu. Ile kevu.
Yani huyo naye anakuwa kama tunaingia kwenye kompyuta kila siku.
Kufanya nini sasa?
Yaani ile Simba sasa haeleweki, yani yule Mutale haeleweki anachokifanya sasa hivi, yule Ateba naye ndo timu. Unamkataje mtu ambaye anakwenda yupo magoli na magoli mangapi sasa hizi Ateba? Goli 10 hajafikisha.
Ateba na magoli ashafikisha tayari.
Sasa unaona sasa.
Sasa ndio ile kevu. Ile kevu.
Mimi kuna vitu vingi navifikiria sana.
Vipi?
Simba asipotuliza akili zao, dirisha kubwa ile wanaweza kuacha wachezaji bora kawaacha.
Yaani wakauza sana.
Yaani wanaweza kawaacha wachezaji bora kwa kuamini hawa wana kitu, kumbe wanacho kitu, isipokuwa ni muda tu ulikuwa hujazungumza. Mimi ukiniambia leo Ateba sio mshambuliaji, kwa kanda za washambuliaji Chagamba kupata imekuwa ni ngumu kidogo. Kuna ushindani mkubwa sana kupata washambuliaji. Leo utazungumza jitu kama Fiston Mayele, karibu ya mchezaji kama Fiston Mayele kwenye eneo la washambuliaji kumpata Afrika hii sasa hivi.
Nafikiri kabaki peke yake.
Yaani hilo lali linabisha, hata ukienda Misri, ukienda Algeria, ukienda Tunisia, ukienda South Africa, wanakubali kama Mayele ni best striker kwa Afrika kwa sasa, wachezaji wa ndani. Na mimi ninamuona akienda kugombea kiatu cha wachezaji bora wa ndani. Sasa leo unamwacha Ateba, unamwacha Mukwala, level ya Mayele unaipata. Maana ukitoka kwa Mukwala ndio unatafuta level za hiyo, kwa sababu washambuliaji wenyewe ndio wake na Mzize, ndio level hizo ndio hawa kina Mbida tu kina Mukwala. Unaona kuna maajabu gani unaona anafanya?
Yaani kama Mzize na Ateba wanafanana.
Ndio mule mule tu, yani ni mazoea Chagamba. Mzize amekaa Yanga miaka mingapi?
Muda msimu kama wa 4.
Ligi ya Tanzania amecheza, maana amecheza ligi ya Tanzania, ameanza ligi vijana, amekuja ligi.
Na ameshaizoea.
Unamzungumza Ateba akaja msimu huu Simba Sports. Timu ambayo tunasema kwenye sayansi ya mpira ilikuwa kwenye maboresho. Mimi sisemi kujenga, kujenga ni kitu kilichobomoka. Walikuwa kwenye maboresho ya kuboresha. Wamepangua pangua wazee wale, wamefanya maboresho. Msimu huo wanataka wewe aenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Hata huyo Mayele unamsema haya alienda kuchukua kiatu msimu huo.
Lakini mali haikai mguuni Ateba.
Angalia namba Chagamba, mshambuliaji hata kuja kupiga kichwa. Nestor alikuwa anampiga chenga nani? Nestor tulikuwa tunamwangalia humu. Nestor alikuwa anampiga chenga nani? Ruud van Nistelrooy akampiga chenga nani?
Makawila, tutoke kwenye kuuzungumza mpira sasa, turudi kwenye kuuzungumza mpira wa jana kama shabiki wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Panalika nyumbani?
Ah, ngumu.
Mnazungumzaje mashabiki wa Yanga mnavyoona Simba inaenda hivi? Inavyoshinda kwa namna zote hizi?
Kwanza nimshukuru Mungu nimerejeshwa kwenye zile grupu.
Umerudishwa?
Nimerejeshwa, nimeona unblock pale. Na naona message zinaingia kwangu. Na nimeambia mimi sitaki watu wanielewe haraka haraka. Unajua kuelewa haraka haraka sio faida kubwa sana, kwa sababu mtu anaweza kaongea kwa kuandaa hata script tu. Akaeleweka haraka haraka, lakini kadri siku zinavyokwenda unakuta madini yanapungua. Lakini mtu ambaye anaongea kwa kipaji alichopewa na Mungu na anaongea kwa kufahamu nini anachokizungumza, Chagamba kama Fadlu atabakia Tanzania misimu miwili mitatu, tutatafutana. Unajua sasa hivi kuna jambo linaendelea.
Lipi?
Mashabiki wengi wa Yanga nikiwasikiliza kwa akili zao wanaamini bado wao wana ubora mkubwa sana kuliko Simba alikokuwa. Jambo ambalo sio kweli.
Kwa nini?
Hawa wanaosema hivyo wanapiga hesabu ya Simba miaka miwili.
Ile iliyopita ile.
Walimu waliopita, wachezaji waliopita. Hawapigi hesabu ya Simba ya huyu mwalimu na wachezaji leo nao. Kwa sababu timu mimi nachoamini inajengwa kwenye uongozi, baadaye ndio kwenye benchi. Simba mwaka jana mpira pesa anakuambia hivi, ngurumo za Simba anasema hivi, si Bagamoyo si mpira wetu anasema hivi, ukaenda kwa kina Miraji anasema hivi.
Yaani mashabiki tu hawana kauli moja.
Wewe unachanganya Simba anafungua mashabiki. Leo Simba mtu anakwambiaje mimi niko lazi kama Mo afya asinife mimi, Mo aendelee. Kwa unaona, kwa hiyo umoja umerudi, kwanza hiyo nataka watu waelewe.
Ndio.
Lakini kwenye benchi la Simba kumefanyika maboresho makubwa sana la mwalimu ambaye anaonekana soka la ukanda kwetu ni mwenyeji na analifahamu vizuri. Na amekuja kwa muda mfupi ameonyesha kitu kikubwa sana ambacho walimu wengi wanashindwa, wachache sana wanaenda kufanya hivyo. Unazungumza wachezaji ambao wamekuja kwenye ligi ni wageni, lakini wanachokifanya ni kana kwamba ana misimu minne au mitano. Kwa hiyo hizo ni faida sana ambazo Simba anazo. Sasa ukichukua Yanga yetu sisi Young Africans, tulichokifanya sisi tumesimama kutoka pale kwenye miaka miwili, tumesimama pale pale kwenye ubora ule ule.
Yaani kwenye ubora ule ule.
Alafu kuna kitu kimepungua. Kitu gani? Ni fighting spirit ya kutafuta ubingwa wa Tanzania, kwa sababu sisi tumeshachukua ubingwa misimu hii.
Mitatu.
Hamu ya mashabiki wa Yanga ya ubingwa tofauti na hamu ya mashabiki wa Simba ubingwa. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kina Mutale, kina Ateba wana mzigo wa hamu ya mashabiki wa Simba na hilo wanalifahamu kama wachezaji.
Sahihi.
Lakini kuja kwenye Yanga hapa kuna hebu nitajie wachezaji ambao hawajachukua ubingwa kwa na Yanga.
Wakiwa na Yanga, Chadrack Boka
Ambao tegemeo wa Yanga hajachukua ubingwa kwa na Yanga.
kwa sasa hivi hapana.
Wote tayari. Golikipa akachukua, namba 6 amechukua, winga wote wawili wamechukua, striker labda kule mbele ambako Dube yuko kule labda.
Ukienda kule mbele kwenye eneo la ushambuliaji, labda tuseme Prince Dube, na unamzungumza Dube ambaye ni kashaka Tanzania sana, mimi siwezi kumkompea kwenye wachezaji wageni. Kwa hiyo wachezaji wageni waliokuja wamekuja kwenye sehemu ambayo wanahitaji kuzungumzwa, wanajua Tanzania ukifanya kitu fulani unazungumzwaje. Kwa hiyo na wao wanahitaji yale mambo ambayo wenzao wameyapata na historia wanazo, wanajua kina Mayele alikuwa anasifiwaje. Kwa hiyo wanahitaji ubingwa wa Tanzania. Chagamba, Simba hii unayoiona hii, kama unaikana Yanga sasa hivi, unaweza ukaikataa ile Yanga pamoja na ubora wake wote, unaona Yanga msimu mitatu ichukua. Kwa fighting ya Simba, mpira Chagamba unachezwa uwanjani, takwimu zinabakia nje, lakini unapokwenda uwanjani kwenye mechi, mimi nakuhakikishia, mimi akicheza Yanga na Simba sasa hivi ukiniletea mic nakwambia ni 50-50 kabisa.
Unaweza kaikataa.
Wewe angalia Simba anachokifanya kwenye ligi kuu. Chagamba mpaka jana Simba alikuwa anaweza kufanya hivi
Yaani Simba mwaka jana ilikuwa hata goli likipatikana unasema hili linarudi sasa hivi.
kwa masiala. Kwanza goli lenyewe linapatikana hivyo kama mtu analima eka 10 bila trekta.
Hata tumia nguvu.
Wachezaji wote wameloa jasho kikamua jezi lita 4 kutafuta goli moja tu. Sasa hivi watu wanakupiga kono la nyani na sio big story wala nini. Kwa hiyo kuna utofauti, kuna kitu wameimprove.
Wacha.
Kwa hiyo usingizi unaendelea kukosekana, na hii Mungu anamjibu. Kuna kiongozi mmoja mkubwa sana wa Yanga alisema Simba mimi usingizi. Mimi nilisikitika sana ile siku.
Lakini wewe unahisi kwamba alikosea nini? Mbona kama kweli kwa siku ambayo alikuwa anazungumza Simba ilikuwa imnyimi mwana Yanga yote usingizi.
Simba yuko nyinyi usingizi.
Ile kipindi kile anazungumza kweli.
Chagamba, Simba hata kwa anacheza wewe lazima ikunyime usingizi, kwa sababu ndio mshindani wetu wa jadi, na usifikiri kama Yanga akiwa juu Simba analala au Simba akiwa juu Yanga analala. Yanga akiwa juu Simba anajipanga, Simba akiwa juu Yanga anajipanga. Kwa hiyo huwezi kusema mpinzani wako ambaye unashindana naye akunyime usingizi, sio kweli. Mimi ninaamini kabisa Simba atakunyima usingizi hata kama ifanye vizuri, lakini unaamini huyu ndo mpinzani wangu na ni mtu ambaye anajipanga kuja kujiandaa kwa ajili ya kushindana na mimi. Kwa hiyo huwezi kusema Simba akunyime usingizi. Yes, kwa hiyo mimi nafikiri wana Yanga tunayo nafasi sasa ya kutengeneza timu yetu. Tuache maneno ya kusema Simba yuko pale pale, Simba si nini, Simba sasa hivi kesha improve kitu, anafanya vizuri, na sisi kama timu tunatakiwa tupushi viongozi wetu tusogee pale tupokuwa, tusibaki pale pale. Lazima tusogee kwa sababu Simba anasogea, sisi tunabaki pale pale, alafu itakuwaje baadaye? Yes.
Makawila, sasa kama ndo viongozi ulisema kwamba mlikuwa mnahitaji kusikia sauti kutoka nje ya mamlaka ya mpira na wao wamekataa bungeni kwamba wao hawaingilii.
Yeah. Yeah.
Jambo linaisha hivi vipi?
Kwanza mimi nashukuru, si ndio muungana mkono na kauli yangu nilokuambia apige kimya.
Wakakubaliana na wewe.
Ushakubaliana na mimi kwamba akae kimya. Sasa kilichobakia sasa tunataka tupime brand za viongozi wa Yanga na wale mashabiki maandazi. Timu mnakubali shuke daraja? Jibu ni hapana. Chagamba, mchezo mmoja hata kama tukifungwa tukosa kombe, lakini Yanga atabakia na heshima yake. Hawa viongozi walikurupuka kwenye kauli ya hatuchezi mapema. Ile kauli ile inafanya sasa hawa kama inawasuta. Wanataka kupigania jambo ambalo halina msingi. Mimi naamini halina msingi kwa sababu matatizo ya Simba na Yanga hayajaanza leo. Hivi Yanga hiyo kanuni na sheria na kwenda kasi tufahamu kwenye mechi hii tu. Mbona yani ukiangalia kwa upande wa pili unaona kama tunaogopa. Yaani mimi ninavyoona mimi.
Unaona kama mnaogopa?
Yani viongozi kama anaogopa kucheza hiyo mechi sio kwa sababu ya kutaka sheria, kutaka kanuni. Sasa kama Simba na Yanga wameharibu kanuni leo tu.
Muda sisi tumezikuta zinaharibika.
Hao ndio mabingwa kuharibu kanuni kwenye nchi hii. Wewe unasaja timu zishapeana mpaka wachezaji huko bana, mteja anatoka Yanga na anazima Simba. Watu mshazimana mpaka wachezaji. Wasama umetoka wapi bwana? Turudi kwenye soka letu la asili bwana, kipigwe tu. Mtu anashinda mechi hiyo hiyo kama fainali apewe ubingwa. Yaani Chagamba, mimi nafikiri hizi nguvu zinazotumika hizi, bora nguvu zingetumika kuangalia mapungufu ya timu yetu. Tuboreshe wapi ili mwakani tuende kufanya sababu nafasi ya kushiriki kwa ubingwa ishakuwa kwenye mikono yetu. Tuchukue ubingwa tusichukue. Tujipange kutafuta wachezaji wa kusajili hapa mapema kwa ajili ya kwenda kutengeneza timu yetu mwakani. Sasa tunaenda jambo la miezi si mingapi, si mitatu tena hatuchezi. Ukienda kwa hatuchezi, mara wamealikwa bungeni, ndio anataka intention zile. Mara wamealikwa bungeni, mara wameitwa Ikulu. Sisi hatusaidii kama mashabiki. Sisi tunataka tuone mpira, tuone timu yetu inacheza vizuri, kwa sababu Chagamba hawa viongozi na machawa wao huwa anahama kila nyakati. Kwani machawa Manji leo hapo kwa Ellis?
Hawapo. Hawapo. Hata mashabiki wale wa Manji sasa hivi hawapo.
Unaona, uone mbadilika. Kwa hiyo kila siku inavyokwenda watu wanabadilika.
Hawapo kabisa.
Kwa hiyo
Makawila, nataka tumalizie hapa kwenye ile mechi ambayo ulikuwa unasema kwamba ikiwezekana bodi ya ligi waiahirishe ili Simba wapate muda wa kujiandaa kwenda kujiandaa na fainali Morocco. Hatimaye ni kama ombi lako limesikilizwa nusu. Ule mchezo utakuwepo, lakini baada ya kuchezwa mkoani Tabora ulikokuwa umepangiwa mara ya kwanza, KMC walichagua kule. Ule mchezo utachezwa hapa hapa KMC Complex. Kwako umejisikiaje? Ni kama maoni yako yamefanywa kazi nusu.
Kuna msemo mmoja unasema mawazo ya mtu mwenye akili hawezi kutupa yote na mwenye akili. Ya mtu mwenye akili hawezi kutupa yote na mtu mwenye akili.
Mawazo ya
Yaani huwezi kuchukua yale yote mawazo ya mtu mwenye akili ukatupa.
Mimi hata hiki kilichofanyika kwanza najipongeza na napongeza na bodi ya ligi pamoja na TFF. Ni kitu ambacho mimi kimenipa faraja kwa sababu nafikiri KMC waliangalia upande wa fedha, lakini hakuangalia wenzao na kitu gani na nafasi yao kucheza mchezo huu ina ugumu kiasi gani kulingana na ratiba walionao. Kwa hiyo mimi kwangu nimejisikia faraja kuona bodi ya ligi wamefanya hata hatua moja au nusu hatua. Na sio ndogo, kwa sababu safari ile ingeweza kusababisha Simba pia apate mambo mengi ndani yake. Unajua safari zinakuwa na mambo mengi, lakini leo mchezo umekuja barazani, kwa hiyo itakuwa sio jambo tena la kusafiria, itakuwa ni jambo la kwenda KMC kucheza mchezo huo, na siku ya pili au hata jioni hiyo unaweza ukala chuma ukatembea. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na napongeza TFF, na mimi nimefarijika kuona hata nikizungumza maneno 100 yanachukuliwa mawili au matatu, mimi kwangu ni faraja sana, kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana kwenye nchi hii na kwenye mpira huu. Sidhani hata kama hata ukubwa sisimizi sina kwenye mpira Tanzania. Kwa hiyo hata likichukuliwa lile wazo, hiyo imechukuliwa, hiyo alipanga kabla ya mimi kuzungumza. Mimi nafarijika kwa sababu nilizungumza kabla haijapangwa. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wa bodi ya ligi, na hii ni faida kwa Simba. Watumie sasa hii kama kinoo cha kunolea kisu kwa ajili ya kwenda kumchinja Berkane Morocco. Na Chagamba, kuna mdau mmoja alinipigia simu jana wa Simba Sports. Aliniambia vipi kuhusu Morocco. Sasa naona ipo haja kwenda kushughulikia ganda sasa. Maana huko na kuelekea sasa huko ipo haja kushughulikia ganda sasa likae ndani.
Nikae ndani.
Maana kama wadau, kwanza napongeza wadau wa Simba Sports bana. Ni watu ambao hata ukikosoa timu yao wanaelewa wanazungumza nini, lakini upande wa kwetu kidogo imekuwa ni ngumu. Watu wengi hawapendi kukosoa, na huu mpira bila kukosoa hata hiyo Yanga watu hata maneno unasikia sio leo tunaitwa utopolo. Ni baada ya timu kuwa nafanya bado wamekosoa, baadaye timu ikajenga ikasajili vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga
Kwa unaamini kwamba nyewe kukosolewa hampendi.
hatupendi. Sasa hiyo siku wazi bwana, yani iko wazi. Kwani watu wa Simba wanapata wapi vitu? Yaani jambo ajue Miraji nisijue mimi na Yanga ambaye niko chumbani kabisa. Sikukosolewa ni kutiwa aibu. Bana umechafuka hapa kaoge. Kwani usiniambie chumbani? Sasa mpira ucheze chumbani, watu wanakosoana hadharani kwa sababu bana mchezaji huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa.
Tumeona wote hiyo.
Ye tumeona wote. Na ndio maana leo mimi nakwambia kuhusu Mutale, Simba akae chini vizuri waangalie kwanza. Wasikurupuke kumwacha, anaweza akaacha mali ile. Miti nayo mingi Tanzania, mpira Tanzania miti mingi. Kwa hiyo nipongeze bodi ya ligi na TFF kurejesha mchezo huu Dar es Salaam, na Mungu akipenda siku hiyo nitakuwa ni sehemu ya kushuhudia huo mchezo. Nitamwangalia mnyama anavonoa kisu, kwa sababu natamani mimi binafsi yapatikane matokeo mazuri Morocco, ili tukapige chinja vizuri National Stadium pale. Mimi siku hiyo nitakuwa tumbo wazi Chagamba.
Hauvai jezi wala nini?
Yani sivai jezi, nitakuwa tumbo wazi siku hiyo. Na mwili wangu si unaniruhusu bana. Nitakuwa tumbo wazi siku hiyo. Wadau wangu wa Simba Sports wakibarikiwa kunikatia tiketi siku hiyo.
Walishakwambia ipo.
Na mimi wana Simba sijawahi kuona wanaweka ahadi afu haijawa. Kwa sababu hata hizi timu ziangalie.
Haiwezekani.
Yanga tumeanzisha kula supu, Simba ameanzisha Simba Day, imekuwa biashara. Yaani sherehe ya Simba biashara, sherehe ya Yanga sala.
Sasa sala kivipi, si sherehe pia?
Chagamba, sherehe za mpira zote biashara duniani. Kila sherehe unajua ya mpira duniani inatengenezwa kwenye mfumo wa biashara, kwa sababu timu ni nini? Ni biashara. Sasa huko anachinja ng'ombe 100 watu wanakula tu, baba anaondoka, afu mwisho wa msimu unaomba bajeti za supu milioni 400.
Makawila, nimeona ile pale ile bango la Old Trafford tena lina logo ya zamani.
Unasemaje?
Ukawa unaniambia kwamba hawa watu washai kuonesha mechi
Huu ukumbi, historia ya ukumbi. Kwanza ukisema Trafford Temeke, mtu wote anayekaa Temeke ambaye ataangalia Finest Online na kumwangalia Makawila anaongea nini. Kuna kumbi hizi, kuna kumbi moja iko Mtayombo kwa mzee mmoja marehemu anaitwa Kirungi.
mbili.
Alafu kuna kumbi moja OT. Sasa ile Kirungi hii ndio ilikuwa kiboko yake.
Ndio hiyo.
Hapo kuna picha moja mtu mmoja anaitwa Michael Ballack, unamkumbuka lakini? Sio ni Vito Baba Tovu Michael Ballack Chagamba.
Ndio alikuwepo hapo.
Usio kachanganya na Michael Jordan.
Michael Ballack.
Anakaa pale Michael Ballack. Ukumbi huu story yake 2008 2009 Manchester United anachukua kombe la Champions League. Ndo Ballon d'Or ya mwisho kwenda ligi ya Uingereza baada ya ile kuja juzi kama sikosei.
UEFA hiyo.
UEFA Champions League finali Manchester United na Chelsea. Kina John Terry kama unakumbuka.
Penalty zile.
Manchester kina Rio Ferdinand. Hapo Manchester alichukua ubingwa, kiingilio kilikuwa 1500.
Siku Manchester anachukua ubingwa.
Anachukua ubingwa usiku ilikuwa hiyo mechi. Siku ya pili saa 2 usiku Manchester na Chelsea marudio ya finali, kiingilio 1000 na ukumbi utapika mpaka nje hapo.
Kwa finali mliangalia mara mbili.
Achagamba hapo tumekaa karibu hapo nisikii.
Finali mliangalia mara mbili.
Historia, hakuna ukumbi wowote Dar es Salaam.
Uliwahi kuonyesha?
Tena hiyo nakwambia sio mara ya kwanza. Manchester na Barcelona ile Ferguson anatetemeka tukio kuangalia finali siku ya pili pia. Isipokuwa tu mara pili kiingilio 1000.
Mara mbili.
Sema Barcelona mashabiki sio wengi hatukujaza. United walijaza watu siku ya pili hapa, rekodi mpaka nje hapo. Shamadi marehemu, Mungu amrehemu, yuko hapo nyuma tu amezikwa. Alisimama pale nje anasema United inaenda azimu wa mpira sio mashabiki. Yeye ndo anachukua hela lakini alikaa pale nje.
Alikaa kule upande wa pili.
Chagamba alichukua hela mpaka nje hapa, tumetoza hela mpaka nje, ndio sababu ya kutobolewa na huku.
Yaani sababu ya kutobolewa na huku na kuona sababu imebadilisha ofisi ilikuwa ni United wakati yuko kwenye peak yake. United wakati hata ukiwekea barabarani pale. Hii barabara alikuwa anapita tatu nusu upande mmoja tu, upande wote umechukua watu United wanaangalia mechi. Siku ya pili sio siku ya kwanza hiyo.
Sio siku ya kwanza.
Siku ya pili ya finali ya Manchester marudio kiingilio 1000.
Marudio hayo.
Shabani marehemu anachukua bukubuku mpaka kule. Mimi nimemsaidia kuokota hizo hela kwa na kumbukumbu mzuri. Kwa hapa amekuja kwenye kitovu cha soka la Temeke. Enzi na enzi ukumbi huu mtu wote wa Temeke anaujua. Yes.
Bwana, nilikuwa na Mr. Calling Makawila kwenye kile ambacho kila siku mimi na yeye huwa kinatukutanisha kupiga stori za kisoka zaidi, na jana kwa nazungumzia mchezo ambao umefanyika jana pale KMC Complex ambapo Simba ameshinda dhidi ya Pamba goli 5-1. Uliona ile red card?
Red card na muda mwingine ujue wana Simba nao tulikuwa tunasema sana kwenye penalti zao anabeba na saka ile ya jana ile simweu rafiki yangu. Sasa ile kuna penalti ile unakosaje kufunika? Hata refa ya goli Yanga afuniki. Ila hata refa kwa Engineer anafunika. Muda mwingine atuangalie.
Ile anafunika.
Wachezaji hao wanataka kama kwa pamia wachezaji wa Simba wanataka kuwaumiza na nini? Watu wana mambo ya kinchi bana. Mambo yenu ya kitaifa yatarejea tu. Kwanza ni jambo la kinchi kwenda kuwakilisha nchi nje. Haya mambo yenu ya utimanyongo yataendelea baadaye. Wachezaji wa Simba waachwa sasa hivi wana mchezo muhimu, mchezo ambao utatuletea furaha hapa kama nchi, kwa mashabiki wa soka, lakini hawa wapenzi wa jezi wao kwa mtihani wanatamani hiyo mechi kama isichezwe hapa.
Watu washakwambia, watu wakwambia hiyo ikitokea Simba kachukua upumuaji utakuwa mdogo sana.
Yaani kwa akili potofu ndio tutajifunza, kwa sababu mara nyingi kwenye mechi za kimataifa sisi Simba kaka mwalimu wetu tu.
Yaani mapafu yatakuwa yapumui.
Sasa wewe mwalimu wako unashangaa kwenda kupata degree, sasa ataendelea kuja kufundisha vizuri tu. Simba akichukua ubingwa huo ni sehemu sisi kama wana Yanga kwenda kujifunza, kwa sababu kimataifa huyu ndo mwalimu wetu. Hatuna haja ya kujifunza kwa Al Ahly. Tuna mtu kwa nafasi ya 4 Chagamba, Al Ahly nafasi ya kwanza anamtaka nini? Kwanza tujifunze kwa Simba tufike hata nafasi ya 5 ya 6, then ndo tufikirie kumuondoa pale kwenye nafasi yake tukae sisi. Lakini kwa sasa hivi Tanzania kwenye mechi za kimataifa, mashindano ya kimataifa, mwalimu Simba mwanafunzi wake wa kwanza Yanga, wengine wanafuata nyuma.
Mimi nimemaliza bwana. Hao ni maoni ya Makawila kwenye kile ambacho mimi na yeye tulikuwa tunapiga story, lakini nimekamata vitatu. Cha kwanza, Simba wasiwaache wachezaji wao kwa haraka, wanaweza kaacha mali. Lakini mwisho amekisisitiza ya kwamba amini Simba ndio timu ambayo ni mwalimu Young African akiwa mwanafunzi wake wa kwanza, wengine wakifuatia. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Makawila, nasalimiwa na Zuu bwana. Zuu anakusalimia. Mimi nataka nikafunge bwana.
Chagamba sema mawasiliano una bana. Mafansi wangu wanataka mawasiliano, lazima nasalimie. Hapa namba zangu Chagamba familia yule.
Nilimwambia nifuate nikupe namba yake. Pale siwezi nikaweka namba yako.
Kama yuko Zuu, kama uko Dar siku hiyo manake mimi ndo nataka
Hapo Zuu ni mwananchi.
mwananchi mwenzangu.
Zuu ni mwananchi.
Basi twende tukaangalie mchezo siku ya tarehe ngapi? Tarehe 25 hiyo. Tuungane kwa pamoja siku yetu tukashuhudie mchezo. Zuu, shabiki yangu mkubwa na shabiki mkubwa Finance, nafurahi sana comment zako yoyote utakavyoandika kwangu mimi ni burudani na inanipa hamasa ya kuendelea kutema madini. Tuko pamoja,